Tumepata nafasi ya kusafiri toka mjini Dar es Salaam mpaka Pachikonjo kuja kusherekea nini? Tumekuja kusherekea nini? Pasaka. Pasaka ina maana gani? Yesu mfufuka. Maanake na sisi wote tumefufuka na Yesu. Ni kwamba katika sikukuu hii tunakumbuka kwanza, tumejuzi tumekumbuka mateso yake Yesu, ameteswa mpaka akafa msalabani Jumamosi, amezikwa Ijumaa ile ile, akashuka kuzimu. Jana ameshinda kuzimu, leo alfajiri amefufuka. Kwa hiyo sisi tunasherekea, Wakristo sisi tunasherekea ushindi wa Yesu, kwamba ameyashinda mateso yote mpaka akafufuka. Sasa ndio maana sisi tupo hapa kusherekea ushindi wa Yesu kufufuka, lakini sio tu ushindi wa kufufuka na Yesu, lakini vile vile kiroho tunasema kwamba na sisi kiroho Yesu mkombozi wetu ametukomboa. Ndio maana tunasherekea, ndio maana tupo hapa. Bibi mimi niko na ninyi, watoto wangu na wajukuu zangu, wote tunasherekea kufufuka kwa Yesu. Niwakaribishe sana Pachikonjo.
Asante.
Tumeshakula, si ndio?
Cheers.
Cheers! Heri ya Pasaka. Heri ya Pasaka jamani. Tunatakia heri ya Pasaka. Kila mmoja awe na ushindi katika mambo yake yote atakayofanya katika mwaka 2024. Lazima uwe mwaka wa mafanikio. Haya.
Ajali hatukugongwa, ni hivyo tu ninavyo.
Pachikonjo, bahari safi, yani maeneo masafi. Ndio tumeogelea, tumekula, tumekunywa
Sababu gani?
champagne, tumekunywa soda, tumekunywa maji, tumekula pilau, nyama, kila kitu tuko tumeogelea. Pachikonjo ni pazuri sana. Tunataka watu wengine waje Pachikonjo sana kuja.
Hadi mimi nilikuwa na furaha yangu, hata kama mimi nilikuwa na furaha, kwani kusema hivyo ndo kugeuka.
Napenda mandhari yake ni nzuri, kuna bahari safi na salama. Napenda nije watu wengi waje huku
Mimi napenda kuangalia bahari, hebu twende tukaangalie.
wanaonitazama. Kwani najiuliza, kwa nini watu wengine hawaji
Kwani mimi nimekuambia, kwani si tunaenda hadi huko kuangalia maji, kusema ndio tunaishia tu hapa.
au wanatamani kuja lakini hawawezi kufika?
Yaani bahari ni nzuri sana, maji yake ni ya chumvi lakini ni mazuri hayo.
Ni pasafi hadi raha, halafu kuna maendeleo mazuri
Habari zenu kwanza.
Nzuri.
nzuri.
Mmefurahi eh?
Ndio.
So leo ni Easter Monday ya mwaka 2024 ambapo tulipata nafasi ya kuwa pamoja na Lilian, Gifty, Nixon na Jean. Yes, tulikuja Pachikonjo ambako ni Kimbiji, wilaya ya Kigamboni, na tukiwa huku tulipata nafasi ya kusherehekea Pasaka. Jumapili ya Pasaka tulienda kusali parokia ya Kimbiji ambako tulihudumiwa vizuri na Father Dominic Otieno. Ibada ilikuwa nzuri, ilikuwa na experience ya tofauti baada ya kusali nje ya baada hapo tulipata nafasi ya kuspend the entire day and night along the beach, na imekuwa wakati nzuri na amini hata kwenu ninyi watoto.
Ndio.
Sasa mtu ambaye yuko huko mbali hajawahi kufika Pachikonjo ama hakupata nafasi ya kuona kile ambacho umefanya, mimi nataka mpige story ili tutakapokuja kushare hii video watu waweze kuona au waweze kujua ni vitu gani mlifanya.
Jina naitwa Lilian Dastan Mosha, natokea Ukonga, niko darasa la 7.
Wow. And
And my friend Gift.
Gift, jitambulishe mwenyewe.
Kwa jina naitwa Gift,
Unasoma darasa la ngapi?
nasoma darasa la pili, inatokea Geza, natokea Geza Ulole.
Geza Ulole.
Asante.
Haya, mwingine?
Kwa majina naitwa Nixon Dastan Mosha, natokea Ukonga, nasoma darasa la 3.
Safi.
My friend Jean.
Sauti.
Kwa majina naitwa Jean Gift Sagas, nasoma darasa la 4, natokea Natokea Kigamboni.
Jana nimefurahi sana, yaani ilikuwa siku yangu nzuri sana ya kusherehekea Pasaka huku Kimbiji Pachikonjo. Nimefurahi sana jana, tumekula, tumekunywa, tumesherehekea sana siku ya jana.
Mimi jana nilikuwa
Tumeenda kuogelea beach ya Kimbiji.
nilikuwa na wenzangu, nilikuwa nimefurahi sana, na tulivyoenda kuogelea tukaa chakula kilikuwa kitamu sana.
Nimefurahi sana kukutana na marafiki zangu mbalimbali na nimefurahi sana kuja na napenda sana siku zingine tuwe tunakuja kusherehekea kama Christmas, hata Pasaka napenda sana hata kuona watu wengine wageni hata ukuja.
Na Mungu na leo nimeshukuru, na wageni wamekuja, tumekula, tumekunywa. Ndio sasa ndio tutaanza kuondoka nyumbani, hata na imani kwani tutaifikishwa salama.
Nimefurahi sana kwenda kanisani, kanisa ambayo sijawahi kwenda wala sijawahi kufika.
Ndio, lakini jana nilikuwa na furaha sana.
Nimefurahi sana, mahudhurio ni mazuri na nimependa jinsi
Vipi wewe ulikuwa una furaha?
Jana
wanavyofanya kanisani na nimefurahi sana.
Sali bichi kwa kuna
Yaani napenda
Kwa mara ya kwanza unasherehekea Pasaka ukiwa kwenye eneo la ufukwe wa bahari, si ndio?
Ndio.
Umejisikiaje?
Furaha.
Hebu tueleze furaha yako imetengenezwa na vitu gani?
Imetengenezwa kwa kuwaona marafiki wengine.
Kwa umetengeneza marafiki wapya?
Ndio.
Okay, aha.
Na kuona ufukwe wa bahari.
Okay. Kwa mara ya kwanza umelala baharini, eh?
Ndio.
Karibu na bahari, watu wasije wakawaza kwamba tumekulaza baharini. Kwa mara ya kwanza umeweza kulala eneo lenye ufukwe, si ndio? Eh?
Ndio.
Inawezekana ni mara ya kwanza umeogelea muda mrefu?
Hapana.
Ni okay. So, aha, kingine kilichokupa furaha?
Nimependa sana kusherehekea na ndugu, marafiki ambao sijawahi kuwaona. Na pengine nimefurahi sana kuja huku Pachikonjo.
Okay. Pachi safari, tulisafiri usiku mpaka hapa tumefika around saa 5 usiku. Ulionaje safari?
Niliona nzuri kwa sababu nilipenda sana kufika huku na nilitamani kweli kufika huku.
Kwa sababu ulitamani, safari ilikuwa tamu sana.
Ndio.
Okay. Na kitu kingine ambacho umefurahia baada ya kuwa umefika huku?
Nimefurahia kuogelea beach ya Pachikonjo. Furahia kuja kusherehekea sikukuu ya Pasaka.
Ndio.
Nimefurahia sana kula, kunywa na vitu vingine vingi sana.
Okay. Na kwa maisha yako yamekuwa mazuri Pasaka hii ukiwa huku?
Ndio.
Safi sana. Kwenye watu uliokutana nao huku, ni nani umefurahia kukutana naye kwa mara ya kwanza?
Gift na Bibi Sijaona.
Bibi Sijaona. Bibi Sijaona uliwahi kuonana naye, si ndio?
Ndio.
Na leo mara hii ulivyokuja umefurahia nini kuhusiana na yeye?
Kwa ukarimu wake.
Okay, amekuwa mkarimu sana.
Ndio.
Okay, kingine?
Ametukaribisha kwenye sehemu ambako tupofikia. Amefurahi sana kutuona. Na sisi hapa tumefurahi kumuona na tunamshukuru kwa kutukaribisha. Na nashukuru aliyenikaribisha. Nimeona ukarimu wao, upendo wao kwangu na nimefurahi sana.
Okay. Na kwa bibi unamwambiaje?
Namwambia asante kwa kunikaribisha.
Wow. Na mama, baba, wazazi waliokuruhusu uje?
Naomba asante kwa kuniruhusu kuja huku na nimefurahi sana. Na natumaini amefurahi sana.
Okay. Kuna kitu ulichojifunza baada ya kuja huku?
Tufanye mazingira yetu yawe masafi na tusipende kuweka, ukiwa unafanya mazingira usipende kusema nitaokota makaratasi nitafanya hivi. Ukiwa unafanya usafi huwa unaweka makundi ya kuweka sehemu husika. Kama kukuta makuni sehemu yake, majiwe sehemu yake, makopo sehemu yake, Makaratasi sehemu yake, majani sehemu yake, na kuweka vitu safi na salama.
Safi sana. Shukrani sana Lilian.
Asante.
Tunafurahi kuongea na wewe.
Asante.
Lilian ni mwana hatua ambaye tumekuwa naye kwa zaidi ya mwaka mmoja. Baadaye tumepoteana, lakini tunapopata nafasi kama hivi tunashirikiana. Asante sana kwa kuendelea kuwepo. Sasa wewe ni dada mkubwa na hatua tunakuita dada mkuu.
Asante.
Haya.
Mbona mwanzo?
Nixon Danstan Mosha, habari yako?
Nzuri.
Hivi hapa uko wapi nikumbushe?
Pachikonjo.
Aha, Pachikonjo umefuata nini kwanza?
Pachikonjo nimekuja kula na wenzangu Pasaka.
Ehe.
Nimekuja kula na wenzangu, nimekuja kusherekea na wenzangu.
Yes. Na katika kusherehekea hapa umekuta vitu gani ambavyo umevipenda?
Nimekuta miti mizuri.
Ehe.
Taa nzuri.
Taa nzuri zinawaka usiku eh?
Ndio.
Ehe.
Na nyumba zote ni nzuri.
Nyumba zimekaaje hizo ulizozikuta hapa?
Nyumba zimekaa, yaani siwezi hata kuelezea nyumba zimekaaje, nishasahau.
Lakini kama hivyo zimeezekwa kwa makuti, zimezungukwa na miti mizuri, si ndio eh?
Ndio.
Okay. Kingine ulichokikuta huku zaidi ya miti, nyumba, umekutana na nini kingine?
Nimekutana na
Na bichi nzuri, ehe.
Ndio, na bahari ni nzuri sana.
Ndio, maji ni masafi.
Ndio.
Ndio.
Ndio hivyo.
Ndio hivyo. Hivi umewahi kusherehekea Pasaka inayofanana kama hii?
Sijawahi.
Na baharini ulifanya nini ulipoenda baharini?
Nilipoenda baharini niliogelea.
Ehe.
Bahati mbaya kulikuwa kuna wadudu.
Ehe.
Kwanza kutuchoma. Ndio maana bibi akatuwaisha kutoka kwenye maji.
Aha, bibi akawatoa kwenye maji.
Ndio.
Okay. Aha, kitu kingine?
Na baharini ile saa 12 kulikuwa kuna baridi sana, ndio maana bibi akatuambia nendeni wapi nyumbani.
Natumaini umeenjoy. Next time tutapata nafasi ya kuaccommodate hata marafiki zako wengine. Hautakuja peke yako kutoka Ukonga. This time around umejoin na Jean, umekuja na dada Lily, umekutana na watu wapya kina Gift, Oprah na wengine ambao hukuwahi kuwajua kama Likele na Warren. Lakini sasa umepata, tukija next time tutawaleta na marafiki zako wengine ili muenjoy pamoja, sawa?
Ndio.
Haya. Cheers. Gift Adam.
Abe.
Mtoto wa Rose.
Abe.
Mjukuu wa bibi.
Ndio.
Za wewe?
Nzuri.
Tupo huku kwa nini?
Tupo huku kusherehekea Pasaka.
Pasaka yako imeendaje?
Nzuri.
Imeenda vizuri?
Ndio.
Pasaka hii kwa nini imeenda vizuri? Kitu gani cha pekee ulichokiona?
Nifurahi kuona marafiki zangu. Tumekunywa, tumecheza, tumeenda kuogelea. Hapa nitawamisi sana.
Utawamisi sana eh?
Ndio.
Na ukipata nafasi utaenda kuwaona.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Wale ambao hawakuja wameenda Dodoma, sio wameenda Songea, unawaambia nini?
Ndio, wamevimisi vitu vitamu.
Vitamu vilivyokuwa Pachikonjo eh?
Ndio.
Haya, sawa, asante.
Asante.
Kwa majina naitwa Jean Joseph August, natokea Kibada, wilaya ya Kigamboni, mkoa wa Dar es Salaam. Nimekuja Pachikonjo kusherehekea Pasaka. Tulikuwa hapa since Jumamosi kuu, ila tulifika usiku, tukaamka Jumapili tukaenda kanisani. Kanisani nikakutana na padre ambaye nilimfananisha na padre wa ubatizo, sema sikujua kama sio yeye, ila tuliporudi nyumbani na tukaanza kusherehekea, tukafungua champagne huku tukaanza tukiimba hizo nyimbo za Pasaka.
Lilivyofunguliwa tukanywa, tukala na tukaburudika. Pia kuna beach nzuri iliyopo hapa Pachikonjo, tukaenda kuogelea. Mara ya kwanza tuliingia tukaanza kuchezea maji na mchanga, tukaanza kuogelea. Ila leo asubuhi nilivyoamka, niliondoka nikaenda kusali beach kwa kutembea mara 10. Rudi yani ile kabla sijarudi, Bibi Sijaona naye akateremka akaanza kusali, sema yeye alienda umbali mrefu. Tulivyorudi Bibi Sijaona naye akawa hajarudi bado, tukaanza pale tukapiga stori na baba. Wengi walikuwa bado hawajaamka isipokuwa sisi hapa na Auntie Rose. Wakaanza kufuata wengine, ila Pasaka ilikuwa nzuri na namshukuru Bibi Sijaona kwa kutukaribisha vizuri, ila hii ndo mara ya pili, ila sina uhakika kama nishaikuja, ila hii ndo mara ya pili nakuja Pachikonjo.
Ulikuja ukiwa mdogo, ulikuwa na miaka 3. Ehe. Na saizi una miaka 8.
Yani
5.
miaka 5 imepita sijaja Pachikonjo, ila leo nimepata fursa ya kuja Pachikonjo kusherehekea Pasaka. Pia nimshukuru Auntie Rose kwa kuwa huwa anatupikia chakula kitamu, anatuandalia breakfast au lunch au dinner. Baada ya hapo huwa saa nyingine tunaanza kucheza michezo yetu, au saa nyingine tunaendaga kukaa jikoni kuangalia TV. Ila ikifika muda wa kulala huwa tunaenda kulala, tunaachaga baba wakiwa nje bado hajaingia kulala, ila sisi huwa tunalala mapema. Ila leo nimshukuru Bibi Sijaona kwa kuwa leo ndo siku tunaondoka. Mungu ambariki na naendelee kuongezewa neema milele na milele. Asanteni.
Hapo umefanyaje?
Tunamtoa kaa vidole.
Ili mfanyaje huyo kaa? Kuna mwingine hapa anatembea.
Konokono huyo. Huyo ni konokono.
Marahaba nzima. Yaani tuna toa hiki. Toa vizuri, lakini toa vizuri kwa sababu unawezekana kabisa hapo chini pakawa na wadudu. Alafu nenda kaweke pale, unaona yale mabao mengine tumeyaweka.
Wamemla?
Haya. Chukua na
Dada Likele kafaa kazi nzuri, dada Jian kafaa kazi nzuri, na dada Oprah naye kazi nzuri. Vipi dada Gift?
Kaa nakimbizwa balaa. Huyo huko anakimbizwa. Huyo hapa kambeba kaka anakimbizwa. Huyo hapa.
peleka hii walikopeleka nani nyingine. Ingia, mnakumbuka? Tuliingia tulikuta vitu gani? Moja,
Kwa majani,
majani. Aha.
kuni, bao, pande pa mawe, mabomba na machupa.
Aha. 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 Ah. Sawa.
Sasa hizi kumebaki nini?
Sasa tumetoa kimoja baada ya kingine. Sawa. Mipira tumeweka wapi? Mabomba. Haya. Kule kwenye nyasi. Haya, mbao tumeweka wapi? Tumerundika pamoja au tumetupa? Haya, mawe tumeweka wapi? Wapi? Tumerundika pamoja au tumetawanya?
Tumerundika pamoja.
Pamoja. Aha. Majani tuliofagia hapa tumepeleka wapi?
Kule.
Nje. Ehe. Tumesema nje yanakwenda kufanywaje?
Kuchomwa moto.
Kuchoma moto. Haya, mwingine atoe hii hapa. Hii hapa sijui ni ubao au ni kitu gani? Unaona eh?
Ndio.
Unaona? Sasa vyote hivi mipira, sijui hayo yale mabomba, majani, mawe, yote mnaona yalikuwa hapa.
Hapa.
Mnaona eh?
Ndio.
Haya, sasa mimi sasa hivi mnaona ninavyofanya eh?
Ndio.
Ninafagia, ninaacha eneo hili ukutani hapa.
Pasaka.
Kuna kitu chochote kilichobaki?
Hapana.
Uchafu hakuna, si ndio?
Ndio.
Haya, natoa hii hapa. Haya, kama kaka hawezi, mwingine aje asaidie. Hilo ni jiwe. Pisha. Haya, jitahidini kutoa.
Isukume kwa juu.
Na wengine mnafikiria hii kazi angefanya mtu mmoja angechukua muda gani kuifanya?
Mnaona
Siku nzima, si ndio?
Ndiyo.
na pengine
Muda mchache.
ushirikiano ni nini?
Nguvu, tengano udhaifu.
Umoja ni
Nguvu, tengano ni udhaifu.
sasa. Mnaona mauchafu yote yaliyokuwepo yote yote tumeyatoa. Mnaona banda letu sasa huku nje linakuwa safi. Halafu mnaona na anko amesema kwa sababu tumefanya kazi vizuri, atafanyaje kaka anko gavana amesemaje?
Nzuri. Atatupa mayai.
Atatupa mayai. Haya, hii hapa toeni. Haya, yote weka mahali pake, kila kitu mnakijua mahali pake. Sasa hivi hiki kinakwenda wapi? Hiki kinakwenda wapi? Haya, haya yalibaki baki hapa.
Kati yenu nani amewahi kusherehekea Pasaka namna hii? Siku zote tunakaa nyumbani, tunakula ubwabwa, tunaenda mtaani, tunacheza na marafiki zetu, si ndio?
Ndiyo.
Lakini mara hii kimefanyika nini?
Safi mazingira.
Haya, hapa kuna ubao, hapa kuna ubao hapa. Vizuri, angalieni, angalia kabisa kabisa, angalia, msiumizane. Mnaona mkifanya usafi kila kitu kisichotakiwa kinaonekana. Haya, njoo. Ukifanya usafi unakuta kila kitu ambacho hakitakiwi kuwa pale unakiona na unaweza kukiokoa na kuhakikisha kabisa kwamba usafi unaofanya unakuwa ni usafi kweli.
Toa kikiweka sehemu yake. Nzuri.
Na mtu mmemwona hafanyi kazi leo?
Hapana.
Kwa kila mmoja anatakiwa kufanya kazi.
Naona, angalia wakati wote mnatoa vitu kama mahali kama hapa, mnajua kabisa chini wanaweza wakawa wadudu ambao wakati mwingine wanauma, na wakiuma unajua wakati mwingine wanaweza kuwa na sumu. Kwa hiyo unahakikisha unapotoa ubao, unapotoa chupa, unapotoa mawe, unatoa kwa uangalifu ukiwa na uhakika kabisa kwamba wadudu hawakuzuri.
Jiwe.
Ng'ati.
Ndio. Jana naonesha vitu pale
Vuta hii, vuta hii. Umekiona? Vuta. Unamwachia mtoto. Mtoto anataka kujifunza. Haya. Haya. Gift.
wale ni wale.
Njoo toa jiwe.
Na waongezea kuni hapa
Nitakusaidia.
leo. Ulikuwa huwezi kupita chini ya huu mti ukiwa umesimama. Tulikuwa tunatembea tumeinama hivi, umeinama ili matawi yasikuchome, lakini chini kuna vipande vingi vya miti vile mlivyokusanya pale vyote. Sawa?
Ndiyo.
Pale kuna hiyo nani kisima kilipo, ulikuwa huwezi kufika vipande vingi vya mti. Wakati mnakuja mliona nakata. Tungekata tukaviacha hapo bado tusingeweza kungekuwa na ugumu wa kufika pale, si ndio?
Ndiyo.
Sasa saizi hata rede unaweza ukacheza hapa, si ndio?
Naweza kufika. Ndiyo.
Kazi tuliyoifanya kwa leo, tukisema hebu elezea ni kazi gani, inaitwa nini?
Usafi wa mazingira.